News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Inakuaje bro?
Safi.
Shwari.
Salama kabisa.
Anjella leo ametambulishwa, ameingia kibabe zaidi eh? Unamzungumziaje Anjella?
Mwanamuziki mzuri. Na tumeletewa sokoni na si wanunuaji. Tutaangalia bidhaa bora na bidhaa mbaya. Anjella bidhaa nzuri. Na ni msifia Harmonize. Ameamua kuidumbukiza bidhaa bora sokoni. Safi.
Okay, game la wanawake limekuwa gumu sana sasa hivi na Anjella ameingia. Unamwonea wapi Anjella?
Anjella namtazama lakini Brenda Fassie, Miriam Makeba na wengine wengi. Anjella akitulia, unapopewa nafasi ya kufanya kazi kafanye kazi. Wengi wanapewa nafasi ya kufanya kazi wanaenda kufanya kazi ya trending. Never. Never.
Siku hizi kumekuwa kuna lundo Steve la wasanii wengi kutafuta attention ili watoe ngoma. Unazungumzaje jambo hili?
Unasemaje?
Vijana wengi wanamuziki wengi wamekuwa mpaka watafuta attention ndio waweze kutoa ngoma. Unazungumziaje hili jambo?
Wajinga tu. Tunao wazee wao hapa kina Topu. Unapomzungumzia Topu unazungumzia mtu ambaye anajua. Sasa mpaka trending sijui nini, upumbavu tu.
Nakusikiza mkubwa wangu Steve.
Niache babu.
Bana, unajua kila kitu ameshaongea na huyu ni mkufunzi kwenye hii game. Huyu angetaka kuimba kama yule nani muigizaji wa zamani nani, sio Mpoki, sio nani. This is like wasting of time. This guy is more talented and I see him in a government administration like COSOTA, Basata, because he knows this fact. And I'm telling you today, nabweka because of him. Wow! Toka!
Wamefanya makubwa na bado ana makubwa yake. Hata leo hii akisema aache mziki bado mziki utakuwa unakulilia. Brother Kiochira, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Shwari.
Safi.
Bwana, mimi ni shabiki yako namba moja kwanza. Hata ngoma nakubali ile ulinizaa mwenyewe ukanikataa.
Nashukuru sana.
Bonge la goma, mamangu ananiambia toka zamani kwa naimba sana. Situation ya mamangu na babangu ilikuwa iko hivyo.
Nashukuru.
Okay, by the way, leo Anjella amesainiwa Konde Gang. Unaielezeaje nafasi ya Anjella kwenye game?
Naiona nafasi ya mtoto wa kike kwenye jamii na waona watoto wangu wa kike na ndoto zao. Kwa hiyo mimi naungana na Anjella, naungana na Konde Gang, naungana na wanawake wote Tanzania. Especially juzi ilikuwa siku ya wanawake, kwa hiyo nimefanya makosa mengi sana kwa watoto wa kike na sitaki kurudia tena. Na nataka niwachukue kama mama zangu, kama watu muhimu kwenye maisha yangu. Nafasi yao ni kubwa sana kwenye jamii. Look, kitu anachokifanya is very good. Kina inspire watoto wengine ambao wangeweza kufanya umalaya au kahaba ama vitu vingine. Kwa hiyo tuwa support. Yeah.
So far muziki una ushindani mkubwa sana. Anjella anaingia katikati ya wimbi ambapo kuna wasanii wanafanya vizuri sana. Unafikiri ama unamwona Anjella huenda akafanya vizuri zaidi ya wao?
Kila kitu ni baraka na support. Mkimsupport na mkimbariki ataenda. Naamini. Asante, nashukuru sana.
Yes, of course, miongoni mwa watu ambao wamehudhuria katika sherehe ya leo ya Anjella Welcome Party ndani ya Konde Gang.
Welcome party. Okay.
Hiki ni Kiingereza zaidi cha Bongo Bongo. By the way, umependeza.
Haina noma mwanangu, vipi?
Fresh.
Kama
Leo nimekuwa katika uzinduzi au yani kukaribishwa kwa Anjella. Unamzungumziaje Anjella baada ya kufanya ngoma na Harmonize, lakini pia leo anatambulishwa? Unamwona wapi Anjella?
Nimekuja kuangalia ndugu zangu wanachokifanya Harmonize na kundi lake nzima hapa. Kuna Ibraah na kuna wasanii ambao ni wanangu sana, kina Kili na kina Chidi ni wanangu. Nimekuja kuangalia hivyo.
Okay, so far tumwangalia Anjella baada ya miaka kadhaa na kwa nafasi ambayo umemsikiza katika ngoma ya Harmonize na imani umesikiliza, unamwona wapi Anjella na kipaji chake?
Nimemsikiliza kwenye nyimbo ambao alifanya cover nyimbo yangu inaitwa Pambe. Kwenye ngoma yangu moja inaitwa Pambe alifanya cover, nilimsikiliza kupitia hiyo ngoma. Nilimwona alifanya vizuri sana. Lakini nimeitwa kuja kutembelea ndugu zangu hapa. Ni vizuri sana nimuone pia, nione ndugu zangu wanachokifanya.
Ndio cha muhimu. Tunaangalia ndugu zetu tunafanya nini, tunajifunza kupitia jamii, si unajua? Yeah.
Okay, so far unafikiri Anjella huenda akakamata nafasi ya namba 1 kwa upande wa wanawake?
No, sipo hapa kwa ajili ya kutabiri vitu. Siwezi kutabiri vitu, lakini tunatabiri, tunaweza kuongelea kipaji cha mtu. Wasanii wote ambao wanapata nafasi kutoka wana vipaji. Wasanii wako wengi sana wa kike. Sio yeye, walianza kabla, na kuna wapo na kuna wasanii wengi wana vipaji, naye pia ana kipaji. Natambua kipaji chake kwa maana kipaji.
Kwa sasa hivi Christian Bella ni gani bora kwa wa kike kwako wewe?
Wasanii wote ni wazuri.
The number 1 is
No, wasanii wengi ni wazuri, lakini inategemea tu timing la kuna mtu anaweza kwa labda wanamsikiliza kwa muda fulani, lakini haijalishi kwamba yeye ndio bora kuliko watu wote. Lakini kuna vipaji, kuna wasanii wana vipaji wako wengi. Ikitokea mtu kapata nafasi ya kusikilizwa, sio kwamba anadanganya, ni kipaji pia. Lakini wasanii wako wengi, usiseme kama yuko peke yake. Kuna wasanii wako wengi wana vipaji. Ukipata nafasi ndo hivyo, usipopata pia nafasi ndo hivyo.
Unafikiri kitu gani ambacho kinawakomesha wanawake wasio wengi wanaofanya vizuri kwenye muziki?
Mbona unakazania wanawake sana?
Kwa sababu ni
Game ni dunia kote. Mbona wasanii wapya ambao wanavuma kwa wasanii wapya sasa hivi wana wakati mgumu, sio Tanzania tu, sehemu nyingi. Wasanii wengi wapya wanapata nafasi ya kuwaso sana kutoka. Lakini haijalishi kwamba wana vipaji sana, lakini hawapati nafasi ya unajua zile. Ni dunia tunavyoenda, sio Tanzania. Lakini wanaofanya vizuri ambayo inaonekana lazima tu appreciate sana, kwa sababu kupata nafasi, na pia wetu ambao wanatumia nafasi ya kusaidia vijana wapya lazima pia tuwapongeze. Kama kuna malebo ambao unaweza kuwa labda unachukua wasanii unafanya kazi unawatangaza, ni pia hatua ambayo ya kuwapongeza watu ambao wanafanya hivyo, na sisi lazima pia tufanye hivyo. Yeah.
ili msanii awe bora kwako unazingatia vitu gani?
Yeah?
Ili msanii awe bora kwako wewe ni vitu gani ambavyo unazingatia mara ya kwanza?
Hapana. Tutakatisha watu tamaa. Sio kila kitu kuongea hadharani. Kuna vitu vingine za kuongea alafu ukakatisha watu tamaa, sio vizuri.
Okay, so far mdogo wako Rayvanny amefungua lebo, Level Music. Nzuri sana. Unaiona wapi lebo yake?
Nani?
Rayvanny amefungua lebo ya Next Level Music.
Hatua nzuri, hatua nzuri sana. Si ndio maendeleo?
Tutegemee siku moja tutatambulisha mjengo wako.
Yeah, tuseme kama kutegemea. Tumuombee mambo yaende, sio kutegemea. Kutegemea sio kitu kizuri. Ni ya kutia tunafurahi, tunatia baraka pia. Kusema kutegemea na kama unaweka mtu kwenye, kama unamjudge kwamba tuone. Ukisema tutegemee, inakuwa unaweka na mazingira tuanze kujiuliza kama ikifika muda fulani tutaona kitu, unaanza kumchukia. Tumuombee mambo yaende vizuri.
Okay. Watu wengi walikuwa wanafahamu kwamba yeye ni mshikaji na Diamond, lakini leo wamekuona kwa Konde Gang.
Achana hizo maswali. Achana hizo maswali kabisa.
Lakini so far uko nao wote sawa. Wasanii wote hao wawili watatu uko nao sawa. Harmonize, Alikiba, Diamond.
Wasanii wote wanaofanya vizuri sio tu Harmonize kwa sababu nimekuja hapa. Wasanii wote ni watu wangu. Msanii wote sio wenye majina tu. Hata wale wa chini. Kwani wenyewe unajua tu wote ni majina. Kuna wasanii wengine wana majina lakini tunaishi nao vizuri, tuna marafiki zetu. Sio? Yaani usiseme kama ukiona mimi nimekuja hapa uliko sikuuliza kwamba mimi nikija hapa mimi naonekana sana umi au naonekana hali. Ni mnajenga mazingira mabaya ya kugombanisha watu, sio vizuri. Sisi mimi sionekanage, wewe ushanipata interview yangu.
Hapana.
Nakuja ikitokea hivi tunakuja kusupport. Au sio? Mungu atakusaidia.
Asante.
Mara ugomvi na kurupua wewe, hata zawadi nikikuletea, kuna wakati wewe mwenzangu usiwaze, Mdogo mdogo nitapona, nitapona mdogo mdogo nitapona. Yeah, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Hey, hey. Si wema usinipe mateso ya moyo, na sasa nimechoka kweli nasema, si wema usinipe mateso ya moyo, na sasa nimechoka kweli nasema, nilidhani nimepata mpenzi wa kweli, na kumbe nimepatikana na mambo ya ajabu. Hey. Nia na madhumuni yako nimeshavitambua, si wema kaka, si wema kaka. Nia na madhumuni yako nimeshavitambua, si wema kaka, si wema kaka. Nimezunguka Tanzania bara, Unguja na Pemba nimefika, nimeona vijana wenye sifa, wenye kujipamba wakapambika. Kwa hiyo nielewe brother, we napenda sibabaishi na sura yako, we napenda yeah. We nimezunguka Tanzania bara, Unguja na Pemba nikafika, nikaona vijana wenye sifa, wenye kujipamba wakapambika. Kwa hiyo nielewe bro, we sibabaishi na sura yako, we, oh, we. Sibabaishi we.
Miguru nyanyua, we dambua, we dambua, fanya kama unafua, miguru nyanyua, wewe, wewe, oh. Yeah. She said she don't wanna leave me lonely. She like the way I know how to control it. When I'm wrong, I know how to say sorry. I tell her, baby, you know me.
News, gospel, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.